Na pia una stand out.
Yeah.
Bro, hata utoe sasa watasema ule jamaa yuko ndethe pale. Hata in fact best yetu moja anaitwa Bigi alitoa t-shirt maze.
Alikuwa amevaa.
Kwa hata hajashangaa atajificha wapi. Ni mnaona mazee hawezi hepa. Uko hapo wazee ka billboard.
So ilikuwa interesting sana kufind out that ulikuwa kwa Youth for Raila.
Nilianzaga na Youth for Raila 2017. Tulikuwa na kina Jakakimba 2007, tulikuwa na kina Jakakimba, sorry, I make the same mistake every time.
2007. Yeah. Yeah, I understand.
Tulikuwa na Jakakimba, kina Don Bosco, akina Zahir Jihanda, Kambara Kambara, hiyo gang yote hiyo watu sahii wako kwa bunge, tulikuwa nao kwa hiyo agitation.
Yeah. Yeah.
Yeah.
'Cause pia kitu nilifind, ulisema nilifind ikiwa fascinating kabisa ni the fact that Raila akisemaga kitendawili inakuwaga ni time ya kujitoa.
Hiyo ilikuwa Q. Ilikuwa Q. Kitendawili, unaona kila mtu amesimama podium mzima, mnajua hiyo tunatoka. Kwa sababu ukisariwa kwa uwanja ni utanyafurwa mtu wako. Kwa sababu watu walikuwa wanakujaga pale wanataka ku crowd. So ilikuwa pale akishasema tu ile kitendawili, buda unaisikia kama uko ndani ya dinga.
Oh.
Unaitega ukiwa kwa ndani.
Unapiga tu madirisha ta. Wewe unangojea ama mnatoka nyinyi mnaenda kungojea hizo convoy huko mbele. Kwa sababu yeye yuko na watu wake wanamsurround, yeye hawezi guzwa. Lakini wewe tenje nini kila kitu unaweza pigwa hata tisa, unaweza anything inaweza fanyika.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
So hii haikuwa inamaanisha ati kuna noma. Inaweza kuwa tu ameisema tu ile kujua.
Zik. Ye akishasema inamaanisha amemaliza. Ni vile kwa African bathrooms mtu akipiga chafya unajua ashamaliza kuoga.
Yeah, oh, okay. Alafu so hii, so uliwork na yeye hii time, alafu uliswitch to, ilikuwa ni hiyo time ilikuwa TNA, si ndio? Ilikuwa ni TNA na URP.
No. Actually kitu ilifanyika ni tukamaliza hiyo election ikaisha, ikakuwa na zile ngori ilikuwa nazo, ka half plate kakakam. Kitu ile iliniboni vile mazee nilipiga work sana, lakini hakuna mtoto aliwahi hata kumbuka, yani kuniambia ati wewe umefanya poa ama nini.
Yeah.
Nakumbuka tukiendaga Meru karibu tudediswe huko na wasee, kwa sababu walisurround hiyo study, sasa walikuwa wanasema huyu jamaa lazima tummade. Sio akatoka Siaka na magari na manini na maconvoy.
Hii sasa hii time wakisema wanataka kumada ni 2007.
Si tulibaki. Si yani ile hicho cha za kampeni za nini tuaua.
Oh.
So akatoka Siaka na dinga yake. But mimi nilikuwa nimeleta lori ya roadshow. Kitambo ufunge ile ijukua. Kitambo nini na sasa hiyo mmepiga t-shirt ya orange loud. Hawezi toa huko kufikiria utabeba jacket.
Yeah.
Because tukikaa tulikuwa na hao maboys wetu wanatugard. Lakini sema maboys pia wametoka mbio. Mmebaki solo bro.
Na pia una stand out.
Yeah.
Bro, hata utoe sasa watasema ule jamaa yuko ndethe pale. Hata in fact best yetu moja anaitwa Bigi alitoa t-shirt maze.
Alikuwa amevaa?
Kwa sababu hata atajificha wapi. Ni mnaona mazee hawezi hepa. Uko hapo wazee ka billboard.
So vile alitoa nini happen?
Sasa si kujificha tu. So mimi haraka nikafunga funga vitu, kafunga vitu, Karao station ngapo karibu tu Karao. Tukadrive tukaingia ndani ya Karao station. Lakini sasa pia watu walikuwa washachoka wameenda mamtaani. Let me tell you, Kenyans are not violent.
Yeah.
Yeah, Kenyans hawapendagi vita. Yaani wakati chocha ya hiyo saa. Alafu after 10 minutes everything inarudi to back to normal, watu wanaendelea na kila kitu.
So after hapo Karao mkaingia mkadrive tu mkakam.
Tukadrive tukarudi Nairobi sasa. Usiku tukaenda travel kama saa 8 tu saa 10 usiku, kwa sababu hakuna watu.
Yeah.
Hata wale tunaenda kutoa ngori washalala.
Oh, okay. So hii sasa ni 207 election isha happen, hiyo ngori ika happen. Alafu sa 'cause nafikiria hii switch yako ilikam ku happen huku 2012, 2013, 2013, si ndio?
Nakumbuka for me that was the last time nilisema ati oh, ati unadu vitu ati saa chabae. Unaona? Kwa sababu nilikuwa nimeweka kama sticker ama kwa dinga nimebandika vitu nini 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 vitu kama hizo.
Yeah.
So the next time ikafanyika nikawork na His Excellency Ruto Prezi, na nikawork na Uhuru in the same campaign. Tukawork the next one na
Yes, silikuwa sasa 2013, si ndio?
yes.
So hii 2013 najua unasemaga ili happen by accident. Si like ilikuwa umeenda ka MC.
Yeah, so kuna hiyo part ya nilikam kama MC, nimereferiwa na Jimmy Gathu. Hiyo nilienda ku MC Launch ya party ya His Excellency William Ruto.
Okay, URP.
URP ilikuwanga Laiko. So kuenda nikaenda huko juu kwa Summit Club, ndio sasa nikamit Duale. Duale akaniambia fanya hivi, kuna mtu nataka kukuintroduce kwake wewe, mdosi ndo anakama. Msaka kama amepiga suti ni yake vizuri, shati ya white, tai ya yellow. Shaniambia, nasikia wewe ndio utakuwa MC. Sawa sawa, hebu tuongee. Nikabonga naye kidogo. Alafu tukapiga show ikang'ara, akaniambia, oh, hata kumbe zetu mwingine ana launch next week. Nitakwambia. Nikafanya the next one ilikuwa saa ya juu ya TNA. Alafu the next week tukafanya joint ya kushikana, tulishikania Nakuru.
Yeah.
Tukakuwa one thing. Sasa hapo ndo nikajua both presidential candidates.
Yeah.
Nikajua Ruto vizuri sana cause moga mtu akuamka mapema. Na kitu moja prezi wetu sahi, acha nikwambie, unajua mwambia watu wanafikiria wewe uko job unalipwa na nini na nini. Au jamaa jo ni ndovu. Yaani yupiga job ka breakdown. Hiyo in fact me the only reason job yangu sahi muipiga vile napiga, ninaweza penda akuje aambiwe, ule jamaa anakimbia faster kushinda. Cause jo jamaa apigage drink, apiga kitu yote, yani unga tu wax. Anapigaga wax vile inafaa. Na yeye ni mtu anaweza tokea hata sahi kwa hii podcast, kwa hii mlango, aseme nilikuwa mtaani nimepitia. So lazima ukuwe rada kama if you want to be a good leader lazima ujue vile utaishi.
Yeah.